Mwimbaji wa muziki kutoka nchini Kenya, kimaanisha pale 254, ambaye kwa sasa pia yuko zake Dubai, akiwa mjini humo amekutana na mwanamisumbwi maarufu duniani kutoka pande za Marekani plus one. Huyu hapa ni Floyd Mayweather. Sasa Tanasha ambaye wengi tunamfahamu kama ex baby mama wa kwake mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye sasa hivi na yeye yuko huko Dubai kwa shughuli zake za kimuziki, alikutana na Mayweather ambaye alitua mjini huko kwa ajili ya pambano lake na Dewji ndani ya Coca-Cola Arena mwishoni mwa weekend iliyopita. So baada ya mtu mzima Mayweather kumaliza pambano lake, aliendelea kuhang out Dubai, ndio maana akawa amekutana na mtu mzima Tanasha Donna. Sasa nikisoma moja kati ya comments, watu wameonyeshwa kwamba baada ya Tanasha kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz, kama mambo yake yanaenda yani yanafunguka hivi. Sasa hii imethibitishwa kutoka kwa moja kati ya shabiki wa mtu mzima Tanasha Donna, alicomment na kuandika, yani kuna watu wakiondoka katika maisha yako inakuwa ni afadhali, yani vitu vinaenda tu, mibaraka kama yote, yani acha kabisa. Kila kitu kina sababu kwenye kila maisha ya mwanadamu. I say bora aliondoka Mwambino. Mwana bana akawa anamaanisha bora aliondoka mtu mzima Diamond Platnumz. Ndio maana sasa hivi tunamuona Tanasha Donna, of course ameglow, amependeza. To be honest, Tanasha yule na huyu wa sasa hivi kuna utofauti though, surgery nini zinasemekana kwamba zimehusika hapo. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, is it true? Baada ya Tanasha Donna kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz ameendelea kufanikiwa? Is like Diamond alikuwa ni kizingiti cha Tanasha Donna kukutana na mafanikio yake. Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha The Luck Rose, au kunifollow kule Instagram najulikana hivyo hivyo kama official Zakwisha.